Mimi kwa majina naitwa Nuru Nguya, nafanya kazi na shirika la kuhifadhi misitu ya asili Tanzania. Nipo hapa Nachingwea natekeleza mradi wa Long Fallow. Mradi huu ni mradi ambao unahusika moja kwa moja na masuala mazima ya utafiti na ni mradi wa miaka 3 na miezi 10. Tumeanza utekelezaji wa shughuli hizi kuanzia mwezi wa 3 mwaka 2024 na tutamaliza mradi huu 2027 mwezi wa 12. Kwa hiyo ni mradi wa miaka 3 na miezi 10. Mradi huu kama nilivyosema ni kwamba mradi huu unatekelezwa na mashirika makubwa matatu, lakini kuna shirika kuu la utekelezaji ambalo ni shirika la Hifadhi Misitu Asili Tanzania ikishirikiana kwa karibu kabisa na mtandao wa jamii wa usimamizi wa misitu Tanzania ambao ni MJUMITA pamoja na Chuo Kikuu cha Uingereza ambacho kinajulikana kwa jina cha Chuo Kikuu cha Leeds. Wote hawa watatu kwa pamoja tunatekeleza mradi wa Long Fallow. Mradi huu kwa hapa Nachingwea upo kwenye vijiji vitatu, kijiji cha Namatunu, Kilimarondo pamoja na Kiegei B. Lengo kubwa la mradi huu ni kwamba tunafanya utafiti tuweze kujitosheleza sisi kama wataalamu kwamba uwezekano wa kuweza kuona namna gani ya kuweza kujumuisha kwa pamoja masuala mazima ya usimamizi shirikishi wa misitu, lakini yakichanganywa pamoja na kilimo mseto pamoja na kilimo cha mafundu cha muda mrefu. Ninaposema mafundu ya muda mrefu ni kile kilimo ambacho mkulima analima leo, anapumzisha shamba kwa lengo la kuongeza rutuba. Lakini pia mkulima huyu huyu lile shamba baada ya muda fulani analiacha aenda kulima sehemu nyingine. Lakini mkulima huyu huyu anarudi kwenye lile eneo la mwanzo ambako mara ya mwisho alikuwa ameliacha kwa ajili ya kutengeneza nini? Rutuba. Kilimo hichi kimeonekana ni cha faida kubwa sana. Kwa sababu kwanza moja, mkulima anakuwa na eneo moja ambalo limetengwa ndani ya msitu wa hifadhi wa kijiji. Eneo moja linatumika na eneo hilo ambalo linatumika, yeye kazi yake kubwa ni kwamba tu anakuwa anafuata utaratibu ambao ni wa kitaalamu. Na kwa mazingira hayo basi wakulima wanakopo hawaharibu mazingira kama kilimo chao cha kulima kiholela ambavyo sasa hivi inavyolimwa. Labda niseme kwamba huu utafiti wetu kidogo una tofauti kubwa sana na utafiti ambao imezoeleka. Huu ni utafiti ambao tunatumia dhana au taaluma zaidi ya mbili kwenye kutekeleza mradi huu. Ndio maana hapo ndani kwenye ukumbi tuna utafiti kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine. Hapo ndani ya huu ukumbi tuna utafiti kutoka Taasisi ya Kilimo TARI. Tuna watafiti humo ndani kutoka Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania TAFORI. Wote hako pamoja tunajumuika, lakini vile vile tuko na Halmashauri ya Wilaya ya Nachingwea. Lakini vile vile mradi huu tupo pamoja na nani? Na mkulima. Unaweza kuona kwamba ni mradi ambao tunatumia mbinu tofauti nyingi au taaluma tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku wote lengo letu ni hili moja. Tunataka tuweze kuona namna gani tunaweza kujumuisha kama nilivyokuambia lengo kubwa la huu mradi, kwa sababu sisi kama TFCG tayari kwa miaka mingi sana tumeweza kuweza kujumuisha habari ya misitu, usimamizi endelevu wa misitu pamoja na mkaa endelevu. Tumefanikiwa maeneo mengi sana ambako tumefanya mradi huu. Mimi mwenyewe ninayesema hapa na ambaye naongea leo hii mbele yako ni kwamba nilisimamia mradi wa mkaa endelevu ambako mradi huu tuliufanya kwenye misitu ya hifadhi ya vijiji. Kwenye misitu ile ile tulitenga maeneo ambako huku tunalima kwa uendelevu, huku tunachoma mikaa kwa njia endelevu, huku ni hifadhi. Kwa hiyo vitu vinawezekana. Lakini tukasema hapana, kwa sababu Tanzania ni kitu kipya, tufanye kwanza nini? Utafiti. Lakini nikwambie kitu kimoja ni kwamba matokeo ya utafiti huu ni kwamba yatapelekea sasa kwenda kuongea na watunga sera, kwenda kuongea pia na watu wafanya maamuzi, ikiwezekana waweze kujumuisha kwenye masuala mazima ya sheria za misitu, sheria ya ardhi, kwamba kilimo cha kuacha mafundu kwa muda mrefu kina faida duniani, lakini pia kilimo cha kuacha mafundu kwa muda mrefu kinamuongezea pia mkulima mapato mengi ya biashara pamoja na chakula. Kwa hiyo maana yake utafiti huu vijiji hivi tumetumia kama viwakilishi vya vijiji vingi Tanzania. Tafiti hizi majibu yakipatikana, na kama yakipatikana tunaomba Mungu yawe majibu ambayo yataifanya huu mradi au hii tafiti iweze kuendelea kwa kutekelezwa kwenye maeneo mengi zaidi. Ni kwamba lakini hii jamii ambayo tupo nayo, kwanza moja watakuwa sehemu ya utafiti huu, lakini pia pili tumekusudia kuwapa elimu za kilimo msitu au kilimo mseto. Ni kwamba tutawawezesha kulima kwa utaratibu mzuri, lakini pia waweze kuona namna gani kilimo mseto kinafanya kazi kwenye maeneo yao ya vijiji ambako kwenye misitu ile ile na maeneo yale ya msitu, ni kwamba waweze kuona tunahubiri kilimo mseto ni kilimo cha aina gani. Kwa maana yake tutawapa elimu, Lakini pia tutawapa vitendea kazi. Pamoja na yote hayo, watakuwa wanahudhuria semina za mara kwa mara ili iweze kuwasaidia sasa waache kilimo cha mazoea, lakini tukiamini kwamba pia kilimo mseto kinakuwa kina tija.
Kwa jina naitwa Abdalla Rajabu Makale. Mimi ni mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, kituo cha Naliendele. Hapa sasa kulikuwa sasa kuna warsha kuona namna nzuri ya kufanya utafiti huu kwa kushirikiana. Maana yake kabla utafiti hatujauanza, ilikuwa ni muhimu sasa kujadiliana namna gani tuendee huu utafiti. Na hii ni muhimu kwa sababu katika vijiji hivi au katika maeneo yale yako mambo mengi yako pale, ikiwemo kuna uwepo wa ndovu ambao wakati mwingine wanaleta athari kwenye mashamba ya wakulima. Kuna migogoro ya wakulima na wafugaji, ambapo hata kwenye warsha hii wakulima hao wapo na wafugaji wameshirikishwa na wapo kwenye warsha hii walikuwepo. Sasa tuone huu utafiti tunaotaka kuufanya tuufanye kwa namna ipi, kwa kuzingatia umuhimu na uwepo wa watu wale wakulima, umuhimu na uwepo wa wafugaji, umuhimu wa uwepo wa wanyamapori na kuhakikisha tunatunza mazingira.
Ni mkulima kutoka kijiji cha Namatunu, wilaya ya Nachingwea. Nimejifunza vitu vingi sana kupitia warsha ya leo na ni muhimu sana kwa wakulima pia na wafugaji. Kwanza, jinsi ya kuishi kati ya wakulima na wafugaji, pia ni kilimo ambacho cha kujifunza, kilimo kinaitwa cha mavundo. Ni kilimo bora na kilimo ambacho ndo tupo kwenye mjadala wa utafiti ili tufanikishe kilimo hicho.
Mfugaji wa kijiji cha Kilimarondo na pia ni mkulima. Lakini pia leo tumekuja kwenye semina, mimi kama mwakilishi, na leo tumekuja tumeona mafunzo ni makubwa, tumeona kuna mafanikio makubwa ya kulinda maeneo ya misitu ukishirikiana katika vikundi vyote ya wakulima na wafugaji na uongozi kwa ujumla, ili kulinda usalama ya msitu na maeneo husika ya wahitaji wenyewe.
Nimejifunza kitu kimoja, yaani katika mikutano ya leo ya utafiti huu, mimi napongeza sana serikali kutupa elimu baina ya sisi wafugaji na wakulima, na hasa hasa sisi wafugaji. Sisi wafugaji bwana, ni miongoni wa watu ambao wanapenda kuhamahama, lakini mapori sasa hivi yameisha. Sasa kwa mapendekezo yangu au kwa maoni yangu, naomba serikali atuangalie kwa jicho moja ili atusaidiwe katika janga hii ya wafugaji. Na sisi tunaomba serikali watupe elimu ili tukubaliane baina ya wafugaji na wakulima, kwa vile sisi ni wakulima na ni wafugaji. Mkulima anaweza akafuga au mfugaji anaweza akalima.
Kwanza nimejifunza kujumuika na watu. Pili, nimejifunza namna gani naweza kufanya kilimo katika nyanja tofauti tofauti. Pengine tunaweza tukafanya kilimo na ufugaji katika maeneo sawa, sio kwamba katika eneo moja. Yaani tunaweza tukatumia msitu kwa kufanya kilimo pamoja na ufugaji. Tunaweza kulima kilimo mseto pia na tukafanikiwa katika hilo eneo moja, lakini kwa kuelimishwa zaidi, kwa sababu tuliokuwa wengi huwa tunalima bila utaalamu. Kwa hiyo tukiwa pamoja wakulima na wafugaji, tukapewa elimu, tukaelimishwa na tukaelewa, naamini mkulima atakaa katika nafasi yake na mfugaji atakaa katika nafasi yake. Mkulima ataheshimu maeneo yake na nafasi yake kwa sababu ameshapata elimu, na mfugaji pia ataheshimu hilo. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, nasema tuendelee kufundishwa, tutajifunza na tuko tayari kupokea hayo mafunzo yao.